Sikiliza kwa makini, hii itakusaidia. Isikilize kwa makini, hii itakusaidia. Kuna mambo mawili ya kuyatambua. Kuna kuongoka na kumfata Yesu. Kuna watu ambao wamemfata Yesu lakini bado katika mioyo yao hawajaongoka. Wamemfata Yesu lakini bado katika mioyo yao hawajaongoka. Na kuna wale ambao wameongoka na kumfata Yesu. Hawa ni watu ambao wameongoka wakayaacha mambo yote ya dunia, wakaacha tamaa zote za mwili, wakaacha kila kitu cha anasa na wakaamua kumfata Yesu Kristo. Ndiyo wale ambao wayatendao mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kuna wale ambao wamemfuata Yesu Kristo lakini hawajaongoka. Hawa ni watu wa namna gani? Hawa ni wale unawakuta wanafanya kila anasa, wanafanya matendo ya mwili, tamaa za mwili, wanatenda, wanafanya kila dhambi, lakini wapo kanisani, wanaenda kila siku, lakini katika mioyo yao hawajaongoka. Unakuta anafanya vizuri kazi ya Mungu, anahubiri vizuri, anaimba vizuri, anapiga drums, pia anapiga violin na pia anapiga kinanda, lakini bado hajaongoka. Mpendwa, kama upo kwenye kundi hilo, kama upo kwenye kundi hilo, basi ya kupasa uongoke, umfate Yesu, umfate Yesu. Nikwambie, nilikuwa nataka nilinganishe hiki kitu na mwanafunzi mmoja wa Yesu Kristo. Ule usiku Yesu anakula nao pamoja, wanafunzi wake wakiwa pamoja, Yesu alimwambia Simoni aitwaye Petro, akamwambia kwamba Petro, ukiongoka, Simoni ukiongoka, nenda ukawaimarishe na wenzako. Kwa hiyo Yesu mpaka anakufa, Petro bado hajaongoka. Japokuwa alikuwa anaongozana na Yesu Kristo, alikuwa anakaa karibu na Yesu, lakini bado alikuwa hajaongoka. Mpendwa,